Mgeni rasmi
Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ndugu Yakuti Hassan Yakuti, wakati akifunga mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa utumishi yaliyofanyika katika Chuo cha Utawala wa Umma IPA kiliopo Tunguu, wilaya ya Kati. Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu wa ofisi hiyo ya Rais, Ndugu Yakuti amesema suala la kuendeleza watumishi wa umma ndio lengo la kuanzishwa kwa chuo hicho, na kwa kujenga mashirikiano na jamii, chuo kiendelee na taratibu za kutoa fursa kwa watumishi watarajiwa na jamii na hata taasisi binafsi ili kufikia malengo aliyojiwekea, na kuwataka maafisa utumishi kuyatumia vyema mafunzo aliyopata na kutoacha kujiendeleza.
Na Chief Secretary kakazia swala hili kwamba chuo kijitahidi kufanya mafunzo kwa ajili ya utumishi wa umma. Kwa hivyo tunategemea kwamba nafasi hiyo mmeitumia vizuri na mmeweza kujikumbusha kwa waliokuwa wamesahau, kujifunza kwa waliokuwa hawaelewi kitu fulani, lakini vile vile kwa lugha ya kisasa kupashana habari. Sasa kwa hali hiyo, kila wakati na kila unapopata nafasi, si vibaya ukajiendeleza, ukajifunza.
Jumla ya maafisa utumishi 38 wa wizara na taasisi za serikali walishiriki mafunzo hayo yaliyoandaliwa na Idara ya Mipango, Rasilimali Watu ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa kushirikiana na Chuo cha Utawala wa Umma IPA. Nikiripoti ni Haji Ramadhan Swed.